Pasco ni meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza. Napenda kutoa taarifa kwa umma kwamba taarifa zilizotoka mitandaoni za kwamba jana wasafiri wanaofanya safari zao kutoka Busisi hadi Kigongo na Kigongo Busisi walivunja geti katika daraja la muda linalotumiwa na mkandarasi, wakaweza kupita kwenye daraja hilo. Napenda nitoe taarifa kwa umma, hizo taarifa sio sahihi na naomba nitoe maelezo mafupi usahihi wa taarifa hizo. Ni kwamba jana feri zetu zote tatu zilikuwa hazifanyi kazi kutokana na kuharibika kulikosababishwa na magugu ambayo yalinasa kwenye propela. Kwa hiyo mafundi upande wa feri walikuwa wanaendelea kufanya matengenezo katika feri zetu. Kwa hiyo muda mrefu watu walikwama katika eneo la Busisi na Kigongo. Kwa hiyo kufika saa 9 tulipokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Saidi Mtanda kwamba tuangalia namna ya kusaidia wananchi waliokwama, maana kulikuwa na wanafunzi wanaoenda mashuleni, kulikuwa na wagonjwa pamoja na watoto, kina mama na watoto walikuwa wamekwama muda mrefu. Kwa hiyo akahitaji tuangalie uwezekano wa kuruhusu wananchi watumie ile daraja la muda linalotumika kwa ujenzi, wananchi waweze kupita. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba TANROADS kushirikiana na mkandarasi na mhandisi mshauri pamoja na mkuu wa wilaya ya Sengerema alituagiza wote tushirikiane tusimamie zoezi hilo la kupitisha magari na wananchi kwa ujumla. Walio OCD Sengerema alitupatia askari wa kutosha, walio wakawepo mageti yote mawili, lakini kila baada ya mita 100 kulikuwa na askari waliwepo pale kwa ajili ya kuangalia usalama wa raia wanapokuwa wanapita darajani pale. Na waliporuhusiwa wananchi sasa kwa ajili ya kupita katika daraja letu, waliingia kwa pupa, yani kwa wingi pale nani getini. Kwa hiyo wakasukuma geti, si kana kwamba walivunja, walisukuma geti wakapita. Kwa hiyo zile taarifa zinazozunguka kwenye clip za kwamba walivunja geti sio sahihi.